Preparations are in top gear ahead of the fourth edition of the Iten International Marathon. Thousands of athletes are expected to compete for top honors on the 30th of November in Elgeyo Marakwet County, with the theme of the marathon being running for climate resilience.
Tuko na awamu ya 4 ya Iten International Marathon ambayo itafanyika hapa Iten tarehe 30 Jumapili ijayo, asubuhi saa 1 ndio mbio hizo zita ng'oa nanga kutoka starting point yetu ambayo ni Chororget pale Keiyo South, na itakuja mpaka tutamalizia kwa ofisi ya gavana hapa Iten, na baadaye tutakuwa na sherehe. Hii ni awamu ya 4, na kwa hivyo tumejipanga vilivyo, tumejifunza kwa races ambayo yamepita, moja ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa tunafikiri kwamba tumeweza kuandaa mchezo hii ama mashindano Iten International Marathon kwa kiwango ya juu kuliko ilivyokuwa.
And that story makes it the last that we have time for here on KTN Prime. Thank you for keeping it here. Tomorrow is a big day, and everything concerning the by-elections we brought to you right here on KTN. From all of us here on KTN Prime, thank you for viewing with us, and more coming your way as we get it. My name is Nduoko. Our sign language interpreter has been Pretty Janet. Have a good evening. Until the next time.